Hivyo ndivyo umekula mwanangu?
Nimeshiba mama. Tumbo lenyewe liko wapi la kukula sana?
Hata mtoto hawezi kugusagusa ulivyofanya wewe. Nakushangaa, ni kama unakiogopa chakula.
Si hivyo mama, tumbo lenyewe limeshafanya mazoea. Ardhi hiyo ya kulima na kuzalisha chakula iko wapi? Hata ingekuwepo, mvua yenyewe imefanya ugeni. Imeadimika, afadhali wali wa daku. Sasa ni wakati wa kujifunga masombo mama.
Masombo hufungwa kama walau mtu ametia kitu mdomoni. Pamoja na hali ngumu iliyopo, bado hatujafikia pa kukosa mlo wa kimsingi. Ndivyo hatumudu vilio vya samli, lakini hatuwezi kuishi kana kwamba tumezongwa na njaa. Tazama ulivyokonda, unaelekea kushindana na ng'onda. Hiyo nafsi ya ng'onda unaitaka kwa nini?
Sivyo unavyochukulia mama.
Haya basi niambie, ni vipi?
Dunia ya leo haithamini kimo, inathamini akili. Haitaki kututumua misuli, inataka tambo la fikra. Haya mama, muone Neema binti Yona. Si kifye kifye tu, lakini chuma cha reli.
Yule tangu akiwa kiduchu amekuwa na kimo cha sindano ya nguo, lakini vilevile mwenye akili za ncha ya sindano. Nilivyomwona mwisho alikuwa bado vilevile, lakini akikutazama unahisi anazisoma fikra zako. Yona,
Yona naye ameingilia wapi?
njia kweli sawa na moyo wa mwanadamu imejaa giza. Wanavyosema, njia haimwagulii msafiri.
Mama, siku zote maisha sawa na safari, ni fumbo.
Ninakwambia mwanangu, Sara alitiwa sana vinywani mwa watu. Alitafunwa kama chingamu, lakini naye hakuwa chingamu ya kuisha sukari. Inasikitisha tu kwamba sasa maradhi hayaishi kumwandama, yamemgeuza ngoma.
Nilimwona akitoka kliniki, mnyonge kweli, japo bado mwanamke jasiri.
Maisha ya hapa kijijini yalimsukasuka mpaka akakakamaa. Hata huo upepo wa ugonjwa hauuwezi moyo wake. Hili dogo sasa.
Ana nini naye, na amebarikiwa na watoto wenye akili nzuri. Wote wamehitimu vizuri na kuleta faraja.
Walishasema, baada ya dhiki faraja. Faraja ni zao la dhiki. Leo hii kikapu cha mama kimejaa ndago.
Kwa hivyo ameyapitia mengi.
Tena mazito.
Moja na tabasamu zake, ninajua amepitia mitihani kama familia yoyote ile, ila kila nikikutana naye uso wake umejaa tabasamu, hata hivi akiwa mgonjwa.
Huyo ndiye Sara, mmoja katika watu waungwana dunia hii.
Sikujua alikuwa na lolote kubwa lililomkaa moyoni.
Mwanangu, nikwambie nini? Sara ameitwa tasa. Wakati mwingine yeye na mumewe wameitwa wagumba. Japo shoka la ugumba limemwangukia yeye zaidi kuliko mwenziwe.
Lakini mama, si wana watoto? Au ndio unasema watoto hawa si wao?
Damu yao hiyo, lakini wameiona baada ya hodari ya kusema kuwabandika hili na lile.
Vipi hivyo?
Yaani, yamesemwa mengi siku nyingi kama ilivyo ada katika jamii nyingi za Afrika. Asiyejua safari ya Sara na Yona, akielezwa huiona kama filamu. Kwa ufupi, Yona alifunga uchumba na Sara na hatimaye wakaoana na kuishi vizuri, ila mipango ya baraka ya watoto ikakawia kufunguka. Tulivyo Waafrika, ikawa kuna waliojua tatizo kuliko wenye tatizo. Kazi ikawa kuwasema, kulaumiwa na kusutwa. Watu wakanong'ana na kusema faragani. Haikuwa rahisi kwao, lakini hatimaye Mungu akawaridhia wakati wake aliouona bora. Vilaika vyao hivyo vikaja kujaliwa kuwa watu wazima na kuwafidia vikapewa fikra pevu, bongo na za sumaku.
Kweli mwanadamu ulitaka lake hima.
Ndiyo maana ni mwana, yaani mtoto, hana la kumshibisha wala kumtuliza, ni kama msafiri katika jangwa.
Ala, kama mtoto vile.
Mwanangu, binadamu mchoyo kwa lake, lakini mkarimu ajabu kwa la mwenziwe. Atakukirimu kwa la mwenziwe na atakupa nyongeza usiohitaji, lakini lake atalizika katika giza la kina cha moyo wake. Ndiyo hulka yake huyo mwana wa Adamu.
Kwa hivyo waliwasema sana.
Kusema nako walisemwa, lakini nilivyosema, Mungu hamwachi mja wake. Aliitikia sala zao kwa wakati aliouona bora.
Wajuaji wakabaki vinywa wazi.
Hata, afadhali hiyo wazi, walivifumba haswa, ndiyo maana hukulisikia hili mpaka hivi nilivyonitoka kinywani. Lakini kama ujuavyo mwanangu, mwanadamu sawa na tumbo, haikinai.
Hivi kweli mama, tumbo halikinai?
Likinai wapi? Wala halijali ladha ya kitu. Roho ndiyo hukinai.
Naam,
Nilikuwa ninasema
kwamba hayakuishia hapo.
ndivyo, ndivyo. Hayakuishia hapo. Baada ya ile mvua ya baraka iliyowanyea, watu walianza tena kuwasema kuwa hawana mtoto wa kiume.
Kwa nini hilo nalo liwakere?
Mahasidi hawana sababu. Alafu upo huo Uafrika mwanangu. Watu waliuliza na wangapi wanauliza ardhi ya Yona atarithi nani?
Kwa hivyo wanataka mrithi,
Bila shaka, unajua mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Akipata hiki hutamani kile kingine alichokosa kipindi kile. Jua likija hulia kiangazi, joto na vumbi na kuomba mvua. Mvua ikija hulia baridi na tope na kutaka jua. Sijui kwa nini.
labda kwa kujipenda.
Huenda, au labda kwa unyonge na hofu.
Hofu ya nini?
Kila kitu, hofu ya jamii, hofu ya kesho,
Hofu ya kusemwa,
hofu ya kushindwa.
hofu ya kuonekana dhalili.
Dunia hii sasa tunaishi katika hofu. Tuna hofu hata tusichokifahamu.
Ni kama kamba iliyomfunga ng'ombe
Naam, tunakwenda tu. Tumekuwa watumwa wa fikra za wengine. Fikra hizo zinatuvuta na kutuburuta bila kufahamu hasa nini bora tufanye. Imekuwa mfano wa kitu na kivuli chake. Sisi kivuli, tumeshindwa kuwa kitu chenyewe.
au mwanga uletao kivuli.
Hapo pamwanga ni mbali sana, hata tumelemewa kuwa kivuli.
Hayo yote mama, uliyatoa wapi?
Dunia mwanangu, imetufunza sisi wazee wenu. Si kama sasa vinategemewa vitabu tu. Eti kama vitabu hivyo havijasema jambo, kizazi chenu hakilijui.
Ulikuwa unasema kero za watu hazikuishia pale.
Nilikuwa nimesahau, naam, hazikwisha kamwe. Watu walimtia Yona maneno kuwa lazima awe na mrithi. Walimtaka aoe mke atakayemzalia watoto wa kiume kwa kuwa, kwa maneno yao, Sara alikuwa ameshindwa.
Kweli?
Sijui imekuwaje, lakini haikupata kutokea hivyo licha ya minong'ono yote iliyokuwepo, ila unyanyapaa ulimfanya Yona kupokea ulevi kwa mikono miwili.
Nao ukampokea.
Ninakwambia kwa mikono yote miwili. Wewe umekuwa ukampata Yona kipenzi cha maji. Hakuwa hivyo.
Ala,
Alisukuma huko na wimbi la maneno ya watu. Wengine walimsukuma kutafuta mtoto huko nje kwa kila hali mradi awe wa kiume. Alimrithi yeye, eti jina lake lisipotee, utambi wa ukoo wake usizime.
lakini hawa binti zake sasa wanatushinda hata sisi wanaume. Angalia mama, leo ingekuwa wewe ndiye mgonjwa, maskini sijui ningeshika mti gani. Ungeniponyoka kama maji kwenye viganja. Ningekosa ufundi wa kuziba mianya.
Ni leo. Huo ulikuwa wakati huo mwanangu. Wewe umeiona rangi, tena rangi ya mwisho wa kinachoelea. Kabla kielee kimepigwa shoka, kimeonja misumeno aina aina, kimetambaliwa na randa, kimestahimili makali na patasi na kupapaswa na mikwaruzo ya msasa.
I say.
Hao wametoka mbali. Upo wakati hakuna aliyemwamini wangeishi pamoja, pamoja na ulevi wake. Yona alianza kumpiga Sara, tena kipigo cha mbwa hasa alipokuwa amelewa. Mara kadhaa alimwagia maji baridi kumrejeshea fahamu.
Kwa nini kichapo chote hicho?
Eti hakumzalia mtoto wa kiume. Lakini Mungu ni mkubwa, amejibu jinsi hii.
Jibu mwafaka kwa ulimwengu wote kuona.
Wanasema Mungu hamtupi mja wake. Kweli ilioje.
Waama, Mungu si Athmani.
Mwanangu, sasa mimi ninaondoka. Ninaenda kwa Sara kumsaidia na upishi. Hali yake ile haimwezeshi kufanya chochote.
Amenitumia salamu niende kumsaidia, lakini kwa kuwa nilikuwa nimebandika sufuria, nikaona heri nimalize upishi wangu.
Haya, wasaidie huko, majirani ni kufaana.
Wanasema leo kwangu kesho kwako. Hii safari.